Kilichonisukuma kikubwa taifa la kwangu Tanzania, na mimi ni Mtanzania pia. Nilikuwa zangu niko Tanga kwenye fight yangu ya mchezo wa boxing ambayo ilikuwa tarehe 17, tarehe 16 kuamkia 17. Na baada ya kumaliza pambano langu tunashuka juu ya ulingo naanza kuona mtandaoni kuna tatizo kubwa limetokea jijini Dar es Salaam. Yaani kuna maporomoko ya gorofa, ni maafa makubwa yametokea Dar es Salaam ndani ya Kariakoo. Kwa hiyo nikasema jijini Dar es Salaam Kariakoo matatizo yametokea, kuna ndugu zetu wengi wanaopambana kuitafuta riziki huku na taifa hili la Tanzania, na sisi ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo nikaona haiwezekani. Baada ya kumaliza pambano ikabidi mimi nifanye kwa haraka nipande gari. Ina maana siku ya nilivyoongea kwamba siku ya leo nikawa nimeripoti Dar es Salaam asubuhi na kufika hapa ndo nimekuta serikali kuu ipo hapa, imeendelea kuwepo, jeshi la polisi ni jeshi la kujenga nchi na zima moto, waandishi wa habari kama wote nimewakuta hapa. Lakini katika hapo ndo kaniambia bana huku chini gorofa lilivyoporomoka, ila chini huku kuna handaki katika gorofa. Kwa hiyo bado kuna Watanzania wenginewe wako huko chini na wanaendelea kupambaniwa na serikali na kuwasaidia zaidi huko chini. Nilichokiona hapa kwa kweli nimekuta kwanza Kariakoo sio ile Kariakoo naijua mimi, ni Kariakoo ambayo imepooza. Alafu nilichokiona hapa nimeona jeshi la polisi limeenea, jeshi la kujenga nchi WTZ limeenea, wale jeshi la zimamoto wameenea, wako wengi sana, na nimeona kuna utofauti wa kila aina, kuna madaktari hapa, kuna waandishi wa habari. Kwa hiyo swala niliona nimeona la utofauti mkubwa sana kwenye taifa la Tanzania. Unajua sisi binadamu tulivyo, kila mwanadamu ameumbwa kwa sura yake jinsi alivyo, Mungu alivyomgea na moyo wake jinsi anavyotumia. Kwa mimi kama mimi Mandonga Mtu Kazi, baada ya kusikia kuna tatizo hili limetokea, kwa kweli kwanza moyo wangu ulishuka kiasi kikubwa sana na moyo wangu uliumia baada ya kusikia kwamba ndugu zako wamepata matatizo jijini Dar es Salaam Kariakoo. Sasa nikifikiria mimi ni Mtanzania na kama Watanzania wenzangu wanaonipenda mimi, mashabiki zangu wanatoka Tanzania. Kwa hiyo sasa kusikia Kariakoo tatizo limetokea, kwa kweli nilipata mshuko kiasi kikubwa sana. Yaani nilikuwa naona Tanga ni mbali. Nilitamani ile ngumi niliona kuitumia Tanga ya SGR, ngumi ya mwendokasi. Nilitamani na mimi Tanga iwepo SGR, ningeweza kupanda chap na kufika Dar es Salaam. Lakini namshukuru Mungu, japo nimetumia usafiri wa gari, lakini nimefika Dar es Salaam na nimeweza kuona tofauti hivyo. Kawaida mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi kawaida yangu sijawahi kufanya vitu kwa kuiga, sijawahi kufanya vitu limradi tu kwamba umefanya kitu watu fulani wakuona umefanya kitu fulani. Hapana, mimi mtu kazi, jina langu ndo linanibeba kwamba nitakuwa nikapige kazi kila sehemu. Kwa hiyo baada ya kusikia kuna matatizo yametokea Kariakoo, na mimi nikijichukua ni mtu kazi. Kwa hiyo na uwezo kuja Kariakoo nikapiga kazi, nikawakomboa Watanzania wenzangu. Kwa hiyo baada ya kufika Kariakoo ndo nimeona misuguano hii, misukumano na watu wanavyopambana kwa juhudi zote. Kwa hiyo nikaona mtu kazi nipo. Kwa nini mtu kazi nikae pembeni nianze kuitwa? Nikasogea kwa haraka zaidi ili na mimi nipige kazi nionekane katika taifa hili la Tanzania kwamba mtu kazi kweli tunaye katika matatizo aina yote ya taifa. Sijapata baada ya kuingia ndani kwa sababu tumefika Kaberia pale. Kufika pale wametuambia kwamba huku ndani kwa sasa hizi kuna uongozi ulitoa go ahead kwamba hawaruhusu watu kuingia wengine. Kuna jeshi la uokoaji lilikuwa limeingia huko ndani. Kwa hiyo wamesema mwana labda tuwavutie muda kwa hapa nje, afu baada ya muda wataweza kuturuhusu kuingia. Yaani watu waliokuwepo huko ndani wote sio wanafanya kazi, ni watu kazi wote walikuja kupambana hapa kuwakomboa Watanzania wenzao. Kwa hiyo na mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo niko katika kupigania taifa hili kwa changamoto hizi na zingine zote zinazotokea kwenye taifa la Tanzania. Kama mimi nakuwa niko hai, inatakiwa nipambane, nionyeshe umoja kwa Watanzania wenzangu, wajue kabisa huyu Mtanzania mwenzetu sio kwenye ngumi tu huko, hata kwenye jambo lingine tuko naye. Ndio maana Mandonga unakuta wengi wanaonipenda sio wapiganaji. Mashabiki wanaonipenda Mandonga ni watu wa kawaida na wanaofanya shughuli zao sehemu za aina mbalimbali kama hivi Kariakoo, wengine wanafanya kazi sehemu zingine. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa katika taifa langu tatizo lolote linalotokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu na jeshi lake la polisi lote, jeshi lake la kujenga nchi likiwa limeungana hapa, basi na mimi mtu wa taifa la Tanzania atakuwa niungane na nionyeshe juhudi zote. Kikubwa ninachozungumza mimi, ninachozungumza kwamba serikali isirudi nyuma, iendelee kutusaidia kulingana na uongozi wetu unaoongoza taifa la Tanzania, na iendelee kutupigania zaidi na zaidi. Wananchi wote wa Tanzania, ukiwa msanii, ukiwa sio msanii, ukiwa bondia, ukiwa sio bondia, linapotokea tatizo la taifa tusikae mbali, tujisogeze maeneo ya matatizo na tuweze kujua nini kinaendelea na lipi tusaidiane.
Wakati tunakuja hapa, kipi ambacho umekifanya kabla ya kufika hapa?
Kabla ya kufika hapa from nowhere kwamba Nilipofika nilikutana na uongozi, na baada ya kukutana na uongozi, uongozi ukanielekeza moja kwa moja elekea huku, ndo napohitajika nguvu za msaada nyingi ziendelee kufika.
Kwenye fitness yako yani.
Mimi fitness yangu mtu kazi, mimi niko fiti. Yaani niko fiti kwa sababu nimetoka kwenye kufanya majukumu ya kitaifa na nimekuja kwenye jukumu la kitaifa. Kwa hiyo ninachosema kabisa kwamba serikali yetu ya Tanzania inatupambania kwa juhudi zote, na wananchi wa Tanzania wapambanie Watanzania wenzao kwa juhudi zote.